Tukatae tukubali, umaskini ni pamoja na kuwa mtumwa. Maskini, unafahamu, you need to have this understanding kwamba kusema wewe ni tajiri hakutakusaidia kama ufahamu wako hautafika eneo ambao utagundua una deserve kuwa to be somebody in this world. If your mind haijafika level ya kuamini na kuelewa kwamba Yesu alikufanyika maskini, wewe na uwezo mkubwa. Yani it's not about kusema napokea utajiri wangu kutokea wapi. Upokee, unao. Shame on you. Unao. Sema ninao. Ninao ndani yangu. Upokee uzima, una uzima wewe. Upokee uhai, una uhai. Upokee uponyaji, unao kwa jina la Yesu. Nisikilize, anything unacho ndani yako. Huwezi ukaamka asubuhi unaanza kuomba napokea utajiri kutokea wapi? Unao. Amesema wewe ni mrithi automatically. Wewe ni mwana, right? Na kupunguzia maombi ya toba Bwana. Nataka niongeza your confidence. Nisikilize, kuna watu biashara zako haziendi vizuri kwa sababu haufahamu haki zako. Mwana wa Mungu huwezi kumchallenge, utafeli tu. Nisikilize, a person ambaye ana operate kutoka kwenye kiti cha enzi, unamchallenge vipi? Yaani sio ukitaka kunichallenge utashindwa. Nilikuwa nafundisha nikawaambia jifunze kukaa kimya, alafu haki ishinde. Yaani maana yake ukiona watu wanakuattack wewe kaa kimya, alafu haki always inashinda. Always, yani utagundua haki ina nguvu kuliko uongo. Nisikilize, tatizo ni kwa sababu hujui wewe ni mwana wa Mungu. You don't have to fight for everything. Automatically haki ina tabia ya kufight. Naita kama sijui, utajua wenyewe. Yaani maana yake ina uwezo wa kufight yenyewe. Sasa inawezekanaje bado sisi tuna Mungu, tumekaa na tuna fomu ya Mungu, tunawaza kama Mungu, but tumekuja kugundua tunawaza kama wanadamu. Unajua hauwezi kufanikiwa ukiwaza kama wanadamu. Hauwezi kuwa na matokeo ukiwaza kama wanadamu, kwa sababu wewe ndani yako kimtazamo wewe ni Mungu, kifikra wewe ni Mungu, but kimwili wewe ni mwanadamu, but your mind. Ndio maana hakuna neno la Mungu linalokuambia wewe ni mwanadamu. Neno la Mungu linakusisitiza wewe ni Mungu. Ndio maana akasema ninyi ni miungu, wana wa aliye juu. Neno aliye juu aliandika kwenye Zaburi. Meaning to say Yesu alimaliza kila kitu. Wewe huwezi kuomba kuwa mwana wa Mungu automatically ukipokea neema wewe ni mwana wa Mungu. Maana yake wewe una haki. Sema nina haki. Na unajua ili ufanikiwe ni pamoja na kuamini kwamba una haki. Maana yake ukianza kuwa na kuamini kwamba wewe sio mtumwa tena, the moment ukianza kupractice kwamba wewe sio mtumwa ni mwana wa Mungu, automatically changes zinaanza kuhappen in your life. Angalia maisha yako, utumwa wako maeneo gani? Angalia maisha yako yana utumwa maeneo gani? Kuna watu ni watumwa wa mambo yao wenyewe. Kuna watu ni watumwa wa njia zao. Nisikilize, you need to understand Yesu alishamaliza utumwa. Unaweza kumwomba Yesu akusaidie chochote kama unahisi una shida. Mwambie Yesu, nimegundua mimi sio mtumwa. But kwa sababu uliondoa kila kitu, ulinipa ushindi ili mimi niwe mshindi kwenye kila kitu. Haiwezekani kitu jambo hili linanishinda kwa sababu mimi nina fikra za kwako. This year if you want to see, jifunze kuwa mwombaji at least masaa 3 kwa mtu ambaye ni mbali kwa siku. Hamjanielewa? Ukiwa unaongozwa na prophet, ukiwa uko chini na prophetic something, hizi, lazima ujifunze kuwa mwombaji kwa sababu mna simplify vitu. Wangapi ni waombaji? So wangapi wanaomba? How many people ni waombaji? Yaani umefika level ambapo hata mtu asipomwambia aombe yeye yuko on fire. Hata asipoongozwa na mtume na mtume na nabii na whatever, yeye always masaa 3 4 5 yuko on fire. Wangapi wame keep up na training tulioachia hapo ya kuomba masaa 6? Mara mwisho tuliomba masaa 6, right? Wangapi wameendelea na hiyo kitu? Si unaelewa sasa? Amestop, anasubiri tena huduma itangaze. Huduma ilishakusaidia. Neema. Maana unajua siku zote ili mpokee neema lazima huyu anayeongoza awe nayo. Ngoja nirudie tena. Watu wengi ni waombaji kwa sababu kuna mtu ana neema hiyo hapa. Na umenotice akikaa mbali na wewe kuna changamoto. Sasa sikiliza, sijasema hiyo neema ukiipokea inabidi uipractice iwe ya kwako. Neema yote inaachiliwa kwako kwa mtu ambaye amevuka kwenye ile eneo. Ili hiyo neema we own, lazima uipractice. Nimewapa siri nyingine tena usiku wa leo. Watu wengi sana wanafikiria akiweza kuomba masaa 6 sehemu. Ndio maana kuna watu wanajifunza, nikitaka kufanya kitu cha muda mrefu na kuwepo kwenye eneo afu mimi sifanyi chochote, kwa sababu naturally tuna operate kutoka kwenye ulimwengu wa roho. Maana napokuwepo sehemu, ile neema nilionayo inaweza akafanya kazi nikiwa nimekaa kwenye ile eneo. Sasa imagine umekaa kwenye ofisi, wewe una neema fulani, unataka kuniambia ofisi hiyo itaachia kufanikiwa? Ndio maana Yusufu alipokaa in that place, nyumba nzima ilifanikiwa kwa sababu alikuwa ana operate different na wale watu. You are the same. Your business lazima iwe tofauti sana, especially this year. Watu wa Bwana nisikilizeni, tunapoelekea Anaona yani wewe ukilalamika sijui vitu kuwa gharama, hujaona vitu kuwa gharama. Unapoelekea ndio utaelewa. You need to have money. Nisikilize, I'm just too prophetic. Na hakuna kumlalamikia. Kwa sababu tunazungumza gharama ya maisha, sio Tanzania tu, ni kila sehemu. Hii inamaanisha ni kwamba kuna mifumo inabadilika. Unaposikia kuna tetemeko la ardhi limeapa, mazingira kama hayo tu unapoona yanabadilisha uchumi wa maeneo mbalimbali. Unaposikia wengine wanagombana nchi kadha wa kadha, inaathiri maisha yako. Ili maisha yako yasiathirike, you need to have mindset tofauti. Unaweza ukalalamikia nchi, unaweza ukalalamikia kiongozi, but huna kumlalamikia kwa sababu Mungu amekupa nafasi ya kusaidia na sio kulalamika. Kama unaona kuna shida mahali, kutumia neema uliokuwa nayo ya kuona hiyo shida, unaweza ukatatua. Nilimwambia mtu mmoja, kama unaweza kumwombea mtu akapona, unaweza kumfufua mtu. Kwa sababu the same power inamponya mtu, the same power inamfufua mtu. Kwa sababu mtu anakufa kwa sababu kuna kitu kina ugonjwa unaua kitu fulani ndani. Wewe unachokifanya unakifanya kile tuko hai. Ni system grace, hakuna hiyo mambo inabidi ifunge mtu afuge, hapana. Ni wewe kuamini unaweza kufufua mtu. Umeelewa? Na kufufua mtu hahitaji maombi masaa 5. Biblia inazungumza, inasema Paulo alipokuta mtu amefufua, alienda akamfufua, akapanda juu kwenda kuomba. Mahubiri yakaendelea. Yaani yapo katikati ya mahubiri asikatike. Yesu alimwambia Lazaro njoo. Alimwambia njoo. Hakumwambia kina Petro tuanze special prayer hapa. Nisikilize, yote yameisha tu hapo. Yote yameisha kwa jina la Yesu. If unaweza kumwombea mtu wako akapona mafua, unaweza kuombea kitu chochote kafanikiwa. If you can deliver someone, unaweza ukadeliver your business. Your business lazima tofauti kwa jina, kwa sababu you are, ukifungua ukiwa na frame eneo fulani unauza vitu, lazima kuna matokeo tofauti na watu wengine because you are a child of God. Unajua wewe unapambana na watu ambao wanatafuta anointing, where you have the anointing. You are the anointing. That's the difference. Ambayo Mungu anataka ukikaa sehemu kuwe na tofauti kati ya mtu ambaye anaomba anointing na mtu ambaye yeye ni anointing. Why your business unaiombea kila siku ikue? Biashara yako haikui. You are the one you must grow. Wewe ukigrow in this grace, your business ina grow automatically. Wewe ukigrow your career. Kataeni kukaa kwenye eneo moja kwa muda mrefu. Mungu hajakuumba usafe na mshahara. Unajua hii mishahara inasafa watu wa Bwana. Unasafa na mshahara, umeufanyia budget mpaka unagoma, unajaribu kugeuza geuza kuna huku. Watu wa Bwana, for how long? Tell your neighbor mshahara. Na unakuja kugundua mshahara dhambi ni mauti. Sasa unagundua huyu ni mshahara wa dhambi au nini? Usielewi. Una kiela, una budget mpaka uwezi mpaka uwezi hata kwenda out kula mkate. Maana unahisi nitapunguza tu. Mpaka unasema mshahara wa dhambi ni mauti au mshahara unapokea ni wa dhambi. Sasa hata uelewi labda ni mshahara wa dhambi wewe. Unapokea hauna inge, hauna matokeo mtoto wa Bwana. Najaribu kuzungumza siku ya kwanza ili mnielewe. Na shauku. Usibebe kwa unapokea mshahara wa dhambi, maana kila siku unazidi kufa tu. This year personally I'm going to push you. You must. Kuna watu walisema mtakuwa na $1 million, mtakuwa nazo. I have this faith. I know and I saw it. These things zinakuja watu wa Bwana. Kuna mambo ya watu wamechukulia mzaha kwenye kanisa for so long. Nataka iwe testimony. Hallelujah. Nimetumia muda mrefu kwa train kuamini kwamba mnaweza uka own such money. Mnaweza mkana hiyo pesa. Sio, mnanielewa? Hallelujah. Kizungumza hivi watu wanacheka. Nisikilize, haujui wewe ni nani, haujui uwezo ulionao. Ndio maana ukiambiwa hela unasema hela gani? Nisikize. Now why do you have money? Because you don't grow. Mfumo wa kiroho maana yake ifike mahali pesa ina nguvu kwako ndio unapata. Bado hujanielewa. Fedha, unafahamu fedha? Watu wa Mungu, fedha ina nguvu. Yaani Suleiman alisema fedha ni jawabu la mambo yote. Aligundua alivyokuwa na fedha alikuwa na majawabu yote ya maswali yake. Alikuwa anaweza kufuata na malikia. Fedha ukiwa nayo. Imagine Nicholas unahitaji hela. Unajua umeoa, ukiwa na hela umeoa. Ukiwa na hela kumbuka maana yake ni kwamba mtazamo wako kwa watu, unaendesha gari ya mwaka 2023. Unategemea hiyo nyuma itakuwa hapo nyuma. Unaweza kuhandle your pressure. Now mtabidi mkikaa kama mume na mke muombe sana. Maana yake imagine ana dola milioni 1, afa anaendesha gari, ana nyumba nzuri. Unajua mtu mwenyewe ana hela tu. Imagine una hiyo pressure ya kuzuia wanawake. Maana yake unajua vita kwanza ni wanawake. Nyuma watakufuata wangapi kiasi gani? Itabidi watu waje kanisani wakufuate. Nikizungumza hivi mnacheka. But hiyo ni fact na ni kweli. Ndio maana Mungu anakuangalia tu. Anaona hii ni disaster. Wewe unafikiri Suleiman akawa na wanawake 700. Alafu akawajengea nyumba nyingine, akawapangisha wengine 300. Hao ni masuria, yani wakando.
Yaani hela inamwambia kwamba yani hela zako unaweza ukaona wanawake tu. Maana alikuwa anaonea huruma wanawake wanamfuata na waachaje sasa. Can you handle mafanikio? Unaweza kuhandle. Watu wa Bwana umeng'aa tu unapendwa. Nyie wanawake hamfahamu siku hizi you need to mjiandae vizuri. Maana siku hizi ukipata hela wanaume wanakuja wanajifanya wanakupenda kubwa wanataka kutunzwa. You know this men nowadays. Imagine kuna wanawake wamekaa mahali wanapiki, anampa mwanamume hela, anamtunza, come on, nini sasa? Hivi wanawake mmelogwa. Yaani kwa nini? Eti tu mimi kazi yangu anipe. Yaani it's natural, haipo hivyo. Tena afadhali watu ambao hata wamekaa kwenye ndoa, maana yake at least anampush mwenzake angekuwa hivi. Lakini imagine hata hujaoa, hujaolewa. Imagine unapokea kamshahara, unapeleka. Kuna mdada mmoja nimekutana naye juzi hapa, nilikuwa namsaidia, amekopa mamilioni ya fedha amempa mwanaume. Alafu mwanamume is normal. Benki zinamfuata hapa, sijui vikoba, nini hivyo, visakosi vyenu hivi. Hivi sakosi watu wa Bwana vina unakopesha milioni 1, unauza, unatoa na gari. Maana baada ya miezi kadhaa ina multiply. Sasa siyosema watu ambao wanafanya kazi kwenye hivyo vijitu au wanafanya. No, no, I'm trying to say hivi vitu lazima muangalie watu wa Bwana. Lazima muwe na income inayoeleweka. Kuna watu wamechukulia magari yao kwa kizembe sana. Umekopa milioni 1 unatoa gari ya milioni 15. Now those guys they are very dangerous. They can kill you. Anakupiga, tunakuja kutoa makochi. Ah, yeah, tunakuja kutoa kitanda. Can you imagine? Yaani wanakunyanyasa kiasi hicho. You are not a slave. Nataka tukamwombe Mungu, right? Are you ready to pray? Imagine nataka uangalie maeneo yote ambapo ni slave right now. Nataka Yesu akakusaidia maeneo. Nataka tunye imani. Nasema angalia maeneo yote ambapo unahisi kabisa kwa kuna utumwa mwingi kwenye maeneo. Haupaswi kustruggle, unapaswa kushinda. Maeneo gani ni mtumwa? Tatizo lako unataka kuishi kama mwanadamu. Na unawaambia watu, unajua mimi ni mwanadamu, si ni dhaifu sana. Ni kweli, mwanadamu ni dhaifu. But mwanadamu anakaa mwenye ufahamu wa Mungu, sio dhaifu. We are perfect through Christ. Wewe jisema no one is, I'm perfect through Christ. I don't care how you see me. I'm perfect through Christ. Biblia inasema mtakuwa kamilifu kama Baba yenu alivyo mkamilifu, right? Wewe ni perfect through Christ. Maeneo gani una struggle for years? Imagine when you talk about swala la kazi, biashara, so and so. Kwa muda mrefu ume struggle kwenye maeneo. Tatizo ni kwa sababu ufahamu wako unatafuta ushindi kwenye biashara. No, no, no. Usitafute ushindi. Wewe ni mshindi. Ishi kama mshindi. Waza kama mshindi. Yesu alishakufufua. Yesu alishakuketisha kwenye ulimwengu wa roho. Yesu amerudisha fomu ya Mungu. Wewe ni Mungu ndani. Your mindset kama Mungu alivyo. Ndio maana protect ufahamu wako, protect moyo wako. This year, nisikilize, leo ni tarehe ngapi? Bado mwaka mapema tu. Protect moyo wako. Ukiprotect moyo, protect ufahamu. Watu wa Mungu, inawezekana utumwa wako ni kila siku una stress. Kila siku wewe unaumia tu. Kuna watu wanaumia na vitu ambavyo havipaswi kuumiza. How many things vinakuumiza? How many things? Nadhani session inakuja tutadili leo. How many things vinakuumiza? Nisikilize. If vitu vyako vyenyewe huwezi kuvihandle, achana vingine vya watu. Handle your things. Stand, kuwa powerful kwanza. Then mwambie Bwana, naomba neema kusaidia watu wengine. Vya kwako vikikushinda, ukidili na vitu vitakuua. Narudia tena, this year nakufundisha kitu kimoja. Jifunze kujiimarisha wewe. Kama Mungu bado hajakupa neema ya kudili na watu wengine, dili na wewe. Wewe ni wa muhimu zaidi kuliko mtu mwingine. Sijasema usisaidie watu, no, no. What I meant ni kwamba angalia maeneo kwenye mapungufu yako, dili nayo zaidi. Acha na mapungufu ya watu wengine, unajua. Na wenyewe wanahangaika na Mungu wao. They struggle with their God. Kama huwezi kuyasolve mapungufu walionayo, yaache. Haya mengine Yesu alimaliza, unajua. Wewe huna haja ya kubeba mapungufu ya mtu mwingine. Yesu alishayabeba. Wewe sio DHL. Si unanielewa? Sio DHL ya mbinguni. Ndio maana Biblia inasema inapasa wenye nguvu kuchukua udhaifu. Wewe nguvu hauna, ndio maana madhaifu yako yanakushinda. Mwambie Mungu, kwa kweli nguvu bado sina. Hii ni kirere changu tu. Ninamwambia Mungu nina shida ya kirere, ni udhaifu. Unajua kirere ni udhaifu. Yaani kirere maana yake ni kuwahi vitu kabla ya wakati. Mimi leo duniani nilipofikia hakuna cha mtu anaweza kuniumiza. Na narudia tena, mimi ni pesa na hamna. Yaani mimi nadhani nimekuwa na moyo sugu. Nawe kuna sehemu utafika utakuwa na moyo sugu. Moyo sugu maana yake sio moyo mbaya. Umekuwa strong, umekuwa established. Hauwezi kuwa, no, but nothing will break you. This year natamani kufika hapa. Nisikilize, hii dunia kuna majanga kila siku. Kuna vitu vingi. Na wala sikutishii. Siku moja Mungu aliniambia andika watu unaowapenda. Nikaandika. Akaniambia nikiwachukua watu unaonaje? Nikamwambia utaendelea kunitumikia, nikamwambia nitaamka asubuhi na mapema. Afu nikalala usiku. Afu Mungu akanionyesha ndoto. Watu wao wamekufa wote. Na hali niliyokuwa nayo at that moment. Akaniambia now you are my servant. Nisikilize, endelea kumwambia mtu, muulize mume wako akifa utaishi. Alafu akaniambia, hey, swali gani hilo? Nikamwambia mimi nimetumwa na Bwana nikwambie.
Akakataa kumuuliza. Saa ingine anatamani angemuuliza. Nisikilize. Yaani nimeshaelewa, right? Sasa hivi anatamani angemuuliza. Is no more. Are we together? Kuna mambo mengi kwenye mambo ya kiroho. Ndio maana jifunze kuwa strong alone. Ezekiel aliambiwa simama kwa miguu yako nami nitakusemesha. Tunawafundisha kumtegemea Mungu. Jifunzeni kuwa strong. Kwa sababu kuna watu wengi vitu mnavyopitia. Kuna watu mwaka mzima uliopita ameishi maisha ya kitumwa, amehangaika mpaka mwaka umeisha. Yuko pale pale. I feel like Mungu anataka kuwasaidia. Ongeza imani yako. Nataka tuombe lakini bado hamjajiandaa. Karabashaka. Ramasandarabashaka. Mungu anawapa neema nyingine usiku wa leo. Mungu anatamani kuondoa kilio chenu, awape furaha. Bado kuna matumaini. Haijalishi umefeli mara ngapi. Usiku wa leo wewe ni mwana wa Mungu and you're not a failure. You can say it. Yesu alikuwa a failure kwa ajili yako. Yesu alikuwa mtumwa kwa ajili yako. I wish ungejipenda. I don't know. I wish ungejipenda. Kandarabasha. I wish ungejipenda. I wish ungempenda Mungu like never before. I wish right now ufahamu maisha yote ya utumwa ulio nayo, you are struggling kwenye vitu, hiyo sio portion yako. That's not your portion. You have been struggling. Kuna watu wanahisi tu hawapendwi. Remember, Yesu Mungu alikupenda. Kuna mtu yuko hapa, yeye anaona tu hapendwi. Hakuna atakayekupenda zaidi ya Mungu. Sisi wanadamu tunaongezea ongezea, but yeye alikupenda before misingi ya dunia. Unahitaji kuwa na mafanikio, mtoto wa Bwana. Mafanikio ni pamoja na kumjua Mungu, na kumjua Mungu ni pamoja na kuwa na vitu ambavyo Mungu ametupa nafasi ya kurithi, ikiwemo finance. Sisi ni warithi wa baraka za Ibrahim. Ni warithi. Mungu aweza kaidi mambo yote hayo, afu yakapita tu. Ndio maana akamleta Yesu ili tukae kwenye fomu ya mbinguni, ili tuweze kurithi vitu vyote. Uzao wako ukamiliki nchi. Usizae tu, uzae watoto ambao watamiliki nchi. Biblia imesema uzao wako utamiliki nchi. Tamani kuishi sehemu yote kwenye hii dunia. Tamani kuishi popote. Unaweza kuishi Marekani, Tanzania, ukakaa kwa na nyumba kila sehemu. Tamani, because Yesu amesema, Biblia inasema nyinyi ni warithi, dunia na vyote vijazavyo ni mali ya Bwana. Kama ni mali ya Bwana, wewe ni mrithi. Una right. Sina, najaribu kuzungumza mnielewe, watu wa Bwana. Na neema Mungu ikusaidie usiku wa leo. Maybe unafikiria kwamba siku moja things will be good. It will be good once you know you are right. Kandarabashandarabasaka. Roho Mtakatifu, asante. Wale ambao mpokea neno lako Roho wa Bwana, usiwaache. Ile neema uliachilia kwa neno lako ikawatembelea usiku wa leo. Ramashandaraba, ramasandarabashakarabasaka. Ramasaka. Nasikia neema ya Bwana. Achia moyo wako kwa Bwana. Don't limit, don't limit. Don't limit anything. Inawezekana kuna maeneo umekuwa slave. There are something umejaribu kuviacha usiku na mchana imeshindikana. Kuna neema ya Bwana kusaidia kutoka. Inawezekana Bwana anaishi maisha ya huzuni, unajua. Na Yesu aliondoa huzuni yako yote. Kuna mtu hapa anajaribu kuolewa, anahangaika. Yupo hapa. Kashajaribu wanaume kadhaa. Acha, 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 acha. We usijaribu kuolewa. Usichezee maisha yako. Ningeweza kukuita hapa lakini Roho Mtakatifu anipe nafasi hiyo. But umejaribu jaribu hata hapa katikati mwezi wa 12 umekuwa na boyfriend kwa mwezi huu. Acha. Stop it. Kuna mtu anasikia nguvu za Bwana, kuna watu wanasikia kwenye mikono yao. It's like kama nguvu ya Bwana inapita. Napozungumza hapa na prophetically, neema ya Bwana inatembea kwako. Maeneo yote ambayo kuna utumwa kwenye maisha yako, anza kumeditate. Mwambie yes, correct, mwambie Roho Mtakatifu hapa, hapa, hapa. Kuna ile eneo sitaki. Siwezi nikawa mtumwa kila siku wa maombi, kila siku natafuta kuomba nashindwa, nataka kuspend na wewe siwezi kukaa nyumbani kwako. Wakati mimi nakaa kwenye uwepo wako, but siwezi kukaa duniani nikaomba 2 minutes. I can't. Mungu ni utumwa, unajua. Wewe unakaa kwenye ulimwengu wa roho. How come ushinde kuomba masaa mawili? Kukaa na baba yako huwezi. Mbona nyumbani kwako unakaa masaa 8? Oh, ni uongo wa shetani. That's a lie. Ile haki ya wokovu ikufikia ulipo. Ile haki ya kuwa mwana wa Mungu, haki ya kushinda maeneo yote yenye competition ukashinda kwa jina la Yesu Kristo. Because wewe compete tena, wewe ni mshindi kwa jina la Yesu Kristo. You're not supposed to compete with anyone. You are victorious. It's a night of victory. Maeneo yote watakupiga vita, maeneo yote katika ulimwengu wa roho. Narudisha haki yako kwa jina la Yesu Kristo. Receive it in the name of Jesus Christ. Hiyo haki na activate kwako, na activate kwako. Wiki ukashinda hilo jambo katika jina la Yesu Kristo. Anything ambalo una struggle nalo, ukashinde katika jina la Yesu Kristo. I have the right as a man of God. I have the right as a prophet of God to declare kwamba haki yako ikakurejea ghafla in the name of Jesus Christ. In the name of Jesus Christ. Popote kwenye competition, you will never compete as declare and decree. If you believe my voice, that thing is your portion in the name of Jesus Christ. Popote, popote, Popote una vita, watu wanakupiga vita, it's like kwamba hawataki ufanikiwe, it's like kwamba wanakushinda. Nina declare katika jina la Yesu Kristo, by the power of the Holy Ghost, narudisha haki yako kwa mwana wa Mungu, ukashinda katika jina la Yesu Kristo. Mungu anatembelea watu, wewe usishangae watu wengine. Open your heart, open your heart. Oh, close your eyes and open your heart. Mimi nafahamu kuna watu mna competition. Kuna watu kwenye biashara mna compete na vitu kadha wa kadha. I stand here as a prophet and I declare in the name of Jesus Christ. I declare in the name of Jesus Christ. That's why nimekuja siku ya leo mahali hapa to declare things in the name of Jesus Christ. Maeneo yote ambapo kuna competition, whether umeapply kazi, whether sijui umeapply biashara, whether unafanya biashara sehemu fulani, kuna some competition. I stand here in the name of Jesus Christ. Ninasema hivi, you will never compete kwa sababu ni mshindi. And I declare and I decree right now in the name of Jesus. It is your right. And I give you that right usiku wa leo. I return to you. Nairejesha kwako katika jina la Yesu Kristo. Nairejesha kwako under my voice. Nairejesha kwako in the name of Jesus Christ. Watu wa Bwana, I can feel kuna uwepo wa malaika kwenye ile eneo. It's the angelic tongue. Rakanda. I can feel it, I can feel it, I can feel it. Ramasanda rabashaka. Kuna watu wanapokea uwezo wa Bwana, kuna watu wanapokea neema ya Bwana, kuna watu wanapokea ushindi katika jina la Yesu Kristo. Ramasanda rabashaka. I can feel it in the name of Jesus Christ. Wewe usiangalie maisha ya mtu mwingine. You are focusing on I declare, I declare, I declare, I declare life, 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 life. Maeneo yote, if anything, even your life haiendi sawa sawa. It's like kama kile kitu kimekufa. I declare new beginning. New beginning in the name of Jesus Christ. Watu wa Bwana, kuna neema ya Bwana. Mungu amenituma hapa. And I'm here because of him. I'm here. I'm here in the name of Jesus. Whatever weakness zote, struggling ulizo nazo, I speak and I declare you are the child of God. Wewe una fomu ya Mungu ndani yako. Pokea kwa jina la Yesu Kristo. Vuka, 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 vuka maeneo yote ambapo una struggle, maeneo yote ambapo kuna competition. It's like watu wanakupinga pinga tu, vitu vinakupinga. Kama unajua kuna mahali unapingwa, put your hands on your chest. Weka mkono kwenye kifua chako. You don't have this power. I want you to believe. If you know kuna competition popote, nataka umwamini Mungu unayemtumikia usiku wa leo. And you'll see the difference kati ya mtoto wa Mungu na mtu mwingine. Are we together? It's been a while. Mungu amechoka kuona watu mna struggle. Mungu amechoka kuona watu mna haki na mna struggle. Wewe ni una haki, wewe ni mtoto wa Bwana. No more competition from today. No more for competition. I declare and I decree in the name of Jesus Christ. Father, I stand na watoto wako. Mazingira yote Bwana majeshi unapigwa vita. I release ushindi kwao kwa sababu walishashinda watu wao. Ee Bwana, pokea, pokea kwa jina la Yesu, pokea, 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 pokea. Eneo lote ambalo kuna ushindi, natamka ushindi usiku wa leo katika jina la Yesu Kristo. Nenda ukafanikiwe, nenda ukashinde tena katika jina la Yesu Kristo. Popote ukatangazwa kwanza wewe, popote kwa damu ya Yesu Kristo Nazareti hai. Ramashanda rabasaka, ramasaka rabashaka, konda rabasaka. Power, this power itadumu ndani yako kwa masaa mengi. Kuanzia sasa I declare ikae wiki nzima this power, mpaka uvuke hapo in the name of Jesus. Ramashanda rabasaka. Watu wa Bwana, kuna neema hapa. Wewe usiangalie maisha ya mtu mwingine, focus kwako. Neema ya Bwana iko hapa. Tuna Mungu ambaye amekupa ushindi. Yeye alikufa kwa ajili yetu. Tuna haki ya kuwa washindi kwa sababu sisi ni washindi katika jina la Yesu Kristo. Maeneo yote ukashinde usiku wa leo katika jina la Yesu Kristo. Ramashaka. Haki yako imerejea usiku wa leo, ushindi umerejea kwako usiku wa leo. Mbingu ziko upande wako katika jina la Yesu Kristo. I declare and I decree. Mungu atembelee biashara yako katika jina la Yesu Kristo. Biashara yako ikawa na matokeo like never before, like never before. Your business, your business. Naacha upako wa biashara kwenye ile eneo katika jina la Yesu Kristo. Wote wanafanya biashara, mfalme wa utukufu ni hapa wajaja usiku wa leo Bwana majeshi. As long as wanaamini juu ya grace ulionipa Bwana, I release kwao, I release kwao the power of the Holy Ghost. Wakafanikiwe, wakashinde e Bwana katika jina la Yesu Kristo.
Ramasanda ramashanda rimasanda ramasaka kandarabasanda ripashandarabasaka. Oh Mfalme, uweza wako, uweza wako, uweza wako, uweza wako, e Bwana, uweza wako, e Mfalme, natamani kuondoka, but neema yako imenishikilia Bwana majeshi. Tembea e Bwana, fanya katika jina la Yesu Kristo. Wewe unafahamu unachokiwaza watoto wako Bwana majeshi. I cannot limit you, e Bwana. Usiku wa leo ni usiku wa ushindi Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Pokea, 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 pokea neema yote unahitaji usiku wa leo, neema yote eneo tuna struggle kwa maisha yako, neema yote unayohitaji usiku wa leo, it's your opportunity. You can receive it. You can receive it. Watu wa Bwana, kuna nguvu za Mungu hapa. Ni moyo wako tu unafahamu. Ni moyo wako tu. Kuna mtu anasikia mguu wake wa kushoto, it's like something is moving. You are receiving the grace on your left side. You are receiving the power. Ni ishara kwamba kuna sehemu unasogea katika jina la Yesu Kristo Nazareti hai. Ninaachia neema Bwana majeshi, maeneo yote ambapo una neema yote ya kufanya vitu, as long as Mungu alinipa neema, naachia kwako katika jina la Yesu Kristo. Ramashanda rabasaka konda rabashaka rabasaka kanda rabasaka. Hujaja hapa tu bahati mbaya, Mungu akakutembelea tena, neema Bwana ikakutembelea tena kwenye maeneo yote unapo struggle. I declare and I decree in the name of Jesus. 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 Ukainuke hapo. Ukainuke hapo. Eneo lote ulokaa muda mrefu, eneo lote umestruggle muda mrefu. Leo ni tarehe 11 mwezi wa pili. Nasimama mbele nikiwa na haki ya Bwana. Nasimama nikiwa na haki ya Bwana kukuambia, naiambia nafsi yako katika jina la Yesu Kristo, inuka kwa damu ya Yesu Kristo na kuinua hapo katika jina la Yesu Kristo. Uhai wako umerejea katika jina la Yesu Kristo. Wewe utatafutwa na utatafuta kuanzia leo in the name of Jesus Christ. I declare in the name of Jesus Christ. I open gates. Gates. Rabana gates. In the name of Jesus. Neema ya uongozi wafikia katika jina la Yesu. Neema ya uongozi kwenye nchi. Mungu akasema na wewe jua maisha yako ya baadaye, ukaone future unaitaka. Mwaka usiishi kwa bahati mbaya tena katika jina la Yesu Kristo. Ishi ukiwa na purpose, ishi ukiwa na mipango, ujue mwisho wako ukiwa mwanzo katika jina la Yesu Kristo. Ramasanda rabashaka. E Bwana, hii neema, hii neema mpaka kwenye ardhi na iachia Bwana majeshi. Na achia neema yako na nguvu zako mfalme wa utukufu, e Bwana, zikawagusa maisha yao mfalme, katika jina la Yesu Kristo. Nataka tukubaliane jambo, ika ishara kwako ya kumwamini Mungu. Eneo lolote unapo struggle, nataka umwambie Mungu kwa dakika moja. Nisikilize, natoa instruction. Kuna maeneo ambayo unatamani mwaka huu at least utembee na tofauti kidogo. Umejaribu mwenyewe kwa nguvu zako, umefeli mara nyingi sana. You have been trying, trying and trying and trying. Mungu ameniambia nataka kuachia neema kwa watu. Ili ni eneo ambalo ongeza imani yako kwa Bwana. Wewe ni mtoto wa Mungu, unajua Mungu una haki ya kupokea chochote kutoka kwa baba yako siku ya leo. Maeneo yote ambapo kuna struggle, umehangaika mwenyewe kwa akili yako, unapambana usiku na mchana. Ondoa akili yako, mpe Yesu nafasi. Hilo jambo litakuua, unajua halitaua maisha yako tena kuanzia leo. Eneo linaua maisha yako ya wokovu inakufa kwa ajili ya jambo from today. No, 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 no. Nataka nikikupa nafasi yako, mwambie Bwana, nasimama mbele zako na neema, naomba neema ya kusaidia kushinda A, B, C, D. Na nguvu za Bwana zita confirm jambo hilo kwamba umepokea neema, na utasikia nguvu za Mungu kwenye kifua chako na moto wa Roho Mtakatifu kwa siku 7 kutokea leo. Ikawa ni ishara kwako kwamba Mungu alisikia maombi yako.
Na kwamba umepokea hilo jambo. Mungu ameniambia hiyo neema iko hapa. Watu wa Mungu, muaminini Mungu. Aliacha kila kitu na enzi yake, akaacha kila kitu akawa mtumwa ili wewe uwe mwana wake. Hawezi akaacha kukuacha akakukirimia vitu vyote pamoja na yeye. Mungu hawezi akaacha enzi yake for nothing. Devil ametudanganya kwa muda mrefu. Amechukua haki zetu akatudanganya tu. Anatufanya tuteseke kama vile hakuna neema ya Bwana. It's like kama tumeachwa alone, kama tumeachwa yatima. Yeye akasema mimi sitaacha tena yatima, nitawapa msaidizi ambaye ni Roho Mtakatifu. How come tuna Roho Mtakatifu but tuna struggle kwenye jambo fulani kwa miaka na miaka? No. Sawa Bwana Yesu. Asante kwa neema ya kutupa nafasi ya kushinda kila struggle. Kila struggle. Bwana Yesu. Maeneo yoyote kwenye maisha yangu ambapo na struggle, tabia, maisha, popote Bwana, neema yako kanisaidie. Nimejaribu kwa akili yangu, nimeshindwa Bwana, nami naomba neema yako ikanivushe tena. Nataka uombe. Ramashakara wasaka. Nataka uombe, nataka uombe. Kuna maeneo kadhaa wewe unafahamu, ni siri yako, unajua kwenye moyo wako. Unaweza ukaomba taratibu, unaweza ukaomba kwa sauti, utajua mwenyewe. But mueleze Bwana maeneo yote ambapo kuna struggle. You know kuna struggle kwenye maeneo fulani fulani. You know yourself. You know you umehangaika kwa muda mrefu sana. And as a servant of God, I will release something to you in the name of Jesus. Umestruggle maeneo fulani fulani financial. Receive the grace of God. Mungu akakutanishe na connection sahihi za maisha yako, connection kibiashara, career yako katika jina la Yesu Kristo. Ukae na watu wana fight for you kama wewe unavyosimama kufight juu ya ufalme wa mbinguni. Hauwezi kupambana juu ya kila kitu mwenyewe, unajua. Katika jina la Yesu Kristo, wewe ni mshindi kwa damu ya Yesu Kristo. Mataifa lazima yakutumikie kwa damu ya Yesu Kristo, maana yake sio mtumwa kwa damu ya Yesu Kristo. Holy Ghost, naachia moto wako, naachia moto wako e Bwana, ukafufue mioyo ya watoto wako Bwana majeshi, moto wa maombi mfalme tena karejee kwenye maisha yao Bwana majeshi, the fire of the Holy Ghost. Thank you Holy Spirit. I pray. Naombea wazazi wako, naombea familia yako, naombea watoto wako. Neema ya Bwana ikawafikia katika jina la Yesu Kristo, waishi kama Mungu alivyotaka waishi in the name of Jesus. Mungu akakusaidia kuona mambo ya familia yako kuanzia leo katika jina la Yesu Kristo. Whatever devil anachoplant juu ya wazazi wako, juu ya watoto na maisha yako, ukakione katika jina la Yesu Kristo. Hakuna mtu ataondoka kizembezembe kuanzia leo in the name of Jesus. Receive that grace. Utaona beyond ufalme wa giza kuanzia leo in the name of Jesus. Father, I pray it is well.